Falme nne za dunia toka wakati wa Nebukadnezari mfalme hadi wakati wetu, kumetokea falme nne za dunia, haijakuja falme zingine. Ufalme wa Ubabeli ndio ulikuwa wa kwanza ambao ulianza kutawala mwaka wa 606, ile miaka tunasema ni BC. Ufalme wa pili ukawa ni ufalme wa Medo-Persia, na hata historia inasimulia hivyo ya kwamba kulikuweko na mfalme ambao ulikuwa unatajwa kama ufalme wa Umedi na Persians. Hawa the Medo-Persian Kingdom ambayo ndio iliondoa ufalme wa Ubabeli mwaka wa 538, ile miaka tunaita BC. Ufalme wa tatu ukawa ni ufalme wa Yunani. Ufalme wa Yunani nao ulianza kutawala dunia mwaka wa 331, nao ukatawala muda mrefu. Na huu ufalme hata ingawa ulitawala muda mrefu, mfalme wake wa kwanza yule ambaye alitangulia kutawala ni mfalme ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great, na wakati alikufa ufalme wake ukagawanyika mara nne. Ndiyo sababu Mungu alionyesha huu ufalme ukiwa umegawanyika mara nne, akaonyesha mnyama ambaye alikuwa na vichwa nne. Ufalme wa nne ambao ndio ulikuwa ufalme wa mwisho ni ufalme wa Warumi ambao ulianza kutawala dunia mwaka wa 31, ile miaka tunaita BC. Na Mwokozi wetu wakati alikuja hapa duniani alikuja katika ufalme wa Urumi. Katika Ufunuo tumesikia Yohana aliona mnyama mmoja akiwa na vichwa saba na akawa na pembe 10. Huu mnyama akawa na makufuru katika vichwa zake, na tukasema makufuru ni kujibandika mambo ya Mungu isiyo ya kweli, mambo ya kufikiria. Hii ndio tunaita makufuru. Mtu anatajwa kama anakufuru Mungu kwa kujifanya mtu mwa Mungu, na tena yeye ni mkora, yeye ni mtu baya, anajifanya mtu wa Mungu. Huyo ndio anatajika kama mtu ambaye anakufuru. Naye huyu mnyama ni ufalme ambao una mambo ndani yake isiyo ya Mungu, lakini anataja kama ya Mungu. Na tutasoma katika kitabu ya Ufunuo 13 mstari wa 6, tutasikia kwamba yeye alifunua kinywa chake na kumkufuru Mungu, akaikufuru hata jina lake, akaikufuru hata makao yake ya juu mbinguni. Huyu mnyama ndio ninaongea juu yake, nikasema ni dini ambayo ilibuniwa pale Rumi, ikaitanishwa na Warumi, na hata dunia yote inajulikana kama dini ya Warumi. Hii dini ina mambo ambayo si ya Mungu, ni mambo ambayo ukiyalinganisha na yale ya Mungu ni tofauti sana. Na kumtukana Mungu. Kumtukana Mungu, alimtukana Mungu kwa njia gani? Alikaa katika hekalu lake na kujifanya Mungu yeye mwenyewe. Mungu anatajwa kama Baba Mtakatifu. Mungu Baba tunamtaja kama Baba Mtakatifu. Kuna mtu hapa duniani naye amejivika hilo jina. Soma katika kitabu ya Injili ya Yohana 17 mstari wa 11 na 12. Mwokozi wetu anamtaja baba yake kama Baba Mtakatifu. Na sisi sote tunaelewa katika dunia kuna mtu mmoja ambaye alijivika hilo jina na kujiita mtakatifu kama Baba wa mbinguni. Hiyo ndiyo kutukana Mungu. Alifunua kinywa chake na kumtukana. Na neno linasema katika kitabu cha Mathayo, ukisoma Mathayo 23 mstari wa 9, ya kwamba tusikamuite mtu hapa duniani baba, sababu baba ni moja, yule wa mbinguni. Kwa hivyo huyu mnyama ambaye anajulikana, unaweza mjua kwa kujivika maneno, mambo ya kumtukana Mungu, kama vile tumesikia amelijipatia jina la Mungu. Huyu mnyama sitaongea sana juu yake, kwa sababu nataka kuongea juu ya mnyama mwingine ambaye amemfanyia dunia mfano wa yule mnyama wa kwanza, kwa sababu yule mnyama wa kwanza alipigwa pigo la mauti. Mstari wa 4 inasema hivyo katika Ufunuo 13. Huyu mnyama, na ninasema ni dini Ambayo ilifanyika pale Rumi na ikaendelea sana, ikawa ni dini ya uongo ambayo imeenea sana katika dunia. Hii dini ilikuwa na mtawala wake, na wakati mmoja katika mwaka wa 538 alipewa utawala awatawale dunia na serikali ya Rumi. Huyu mnyama akiwa ni mtu, akiwa ni kiongozi wa dini, alipewa mamlaka ya kutawala dunia. Wakati huo huo, kutoka mwaka wa 538 serikali ya Warumi ikafanyika takatifu. Historia inaitaja kama the Holy Roman Empire. Ikawa ni serikali takatifu kwa sababu ilikuwa inatawaliwa na kiongozi wa dini. Hii dini ikatawala muda mrefu sana, muda wa miezi 42, na ukisabia miezi katika zile siku zake 30, uhisabie na siku za mwaka, utakuja kuona mwaka moja una siku 360. Ukipiga hesabu ya miezi 42, ukipiga hesabu uhisabie na 30 au siku 30 za mwezi, utakuja kupata siku 1260. Hiyo ndio miaka huu kiongozi wa dini hii alipewa ili atawale dunia muda wa miaka mwaka moja na ninasema miaka 1260.
260.
Ni asante sana. Ninasema ya kwamba wakati hii miaka ilikwisha, mwaka wa 1798 kukaja mtu mmoja ambaye alipigana vita na Rumi, akaitenganisha ufalme na dini. Sababu hiyo ndio pigo ilipatiwa huyu mnyama akapewa pigo la mauti na serikali ikachana na dini. Tangu wakati huo hadi wa sasa hakuna serikali, hakuna dini inatawala dunia, lakini neno linasema hii pigo litapata kupona na tutaendelea kuona vile itafanyika, kwa sababu ikipona tena tutakuwa na mtawala katika dunia ambaye ni mtawala wa dini, naye ataweka mambo ambao lazima yatafuatiliwa na watu, na watu ambao watakataa, neno linasema ya kwamba watauawa. Tunaenda kusoma katika kitabu ya Ufunuo 13 mstari wa 11, tuone mnyama mwingine ambaye Yohana aliona akitoka katika nchi. Tuone huyo mnyama naye amefanya kazi gani. Naongea juu ya hiyo dini, ni dini ya Warumi ambayo imetawala dunia huo muda, lakini ilipigwa pigo ikaachanishwa na kutawala dunia. Sasa imekaa ikiwa peke yake, lakini itafika wakati tena utawala wa dunia kwa dini utafanyika, na hilo jambo tutaenda kuona.
Nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi. Ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama. Naye aliwafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, Maana ni hesabu ya kibinadamu, na ni hesabu yake ni 666.
Ni asante sana. Tunasoma juu ya mnyama mwingine ambaye alikuwa na pembe mbili kama kondoo, na huyu mnyama naye neno linasema Yohana alimuona akitoka katika nchi, hakutoka baharini. Kusoma maana yake bahari au maji katika hii mambo ya unabii kwa kitabu ya Ufunuo 17 na mstari wa 15 inasema ya kwamba maji ni mfano wa watu katika dunia, lugha zao, mataifa, wao ndio wanafananishwa na bahari. Kwa hivyo ina maana gani mnyama kutoka katika nchi? Mnyama kutoka katika nchi hii ni mnyama ambaye hakutokana na watu, ni ufalme au ni nchi ambayo ilipatikana pasipo watu. Na hii ni mfano wa ile taifa la Amerika. Waamerika vile nchi yao ilipatikana, kulienda kwa watu pale, hawakupigana vita ili waione, walikuta nchi ambayo hakuna watu, na hii nchi ikarudi kuwa taifa ambao ilikuwa na nguvu sana. Hii mnyama wa 13 mstari wa 11 ni mnyama ambao ni mfano wa nchi ya Amerika ambao kulienda watu ambao waliiona pasipo watu, hawakuinyakua kutoka kwa watu. Hii nchi imekuwa hodari sana katika dunia na ikawa taifa lina nguvu sana na imefanyia dunia kazi kubwa sana. Neno linasema ya kwamba atafanyia dunia mfano wa mnyama wa kwanza yule ambao alipigwa pigo la mauti, akafanyiwa tena. Huyu mnyama naye amekuja ili atengenezee huu mnyama wa kwanza sanamu. Sanamu ni mfano wa huyo mnyama katika dunia, na neno linasema hiyo sanamu itawekwa pumzi na itaongea tena, itaongea mambo ambao ni ya kuwafanya wanadamu waisujudu yule mnyama wa kwanza. Kwa hivyo tuna sanamu ambaye wanadamu wataisujudu, na tena kuna mnyama wa kwanza na ndiye ile dini ya Warumi, na huu mnyama ndio atafanyia ulimwengu haya mambo. Neno linasema ya kwamba katika dunia pale Amerika kuna muungano wa makanisa, muungano wa dini zote ambao ulifanyiwa Amerika, unatajwa kama WCC. Hiyo imefanyika pale. Huyo ndio mfano wa mnyama wa kwanza. Na huu mfano, neno linasema utapewa pumzi ili uongee, na utaongea na tena kuwa ikiongea itasababisha wanadamu wote ili waishujudu yule mnyama wa kwanza. Na ndipo tulisoma ya kwamba mwenye kuishujudu mnyama wa kwanza na tena kuishujudu huyu mfano atakunywa ghadhabu ya Mungu. Neno linasema ya kwamba ili ujue huyu mnyama anao namba ambao unaweza kuhesabu ili ukuje kumjua huyu mnyama. Neno limesema katika kitabu hii ya Ufunuo 13 mstari wa 18 inasema kwamba hii ni hesabu ya mwanadamu, hesabu yake ni 666. Mwanadamu ni 666. Huyu mnyama wa kwanza alikuwa na hesabu yake 666, kwa sababu katika kitabu ya Wathesalonike, ukisoma Wathesalonike wa pili 2 mstari wake 3 na 4 inasema kuna mtu ambaye ni muasi ambaye amekalia katika hekalu la Mungu akijifanya yeye mwenyewe ndiye Mungu. Ile jina amejifika na anaitaja ni jina gani?
Anajiita Vicarius Filii Dei. Hiyo maana yake ni nini? Ni jina la Kilatini. Ina maana gani? Yeye ndiye ukalia kiti cha Mungu hapa duniani, representative of God here on earth. Yeye ndiye anakalia kiti cha Mungu. Kwa hivyo hilo jina lake lina unaweza ihesabu na ikupe hii namba ni ya 666, kwa sababu katika hii majina ya Warumi ina maana, elfu zake zina maana. C, ukiandika C unaandika namba gani? Value ya C katika Urumi ni gani? Ni ngapi? Ni 100, ndio tunaita century. Value ya namba M katika Urumi ni ngapi? Hiyo ni 1000. M, ninaongea juu ya M, siongei juu ya D. D naye ni 500. L naye ni 50. X ni 10. Kwa hivyo ukiwa na jina Vicarius Filii Dei ina value ya 600 na 606, 666. Hiyo ndio namba yake, na hiyo ndio jina lake, ni hesabu ya mwanadamu. Neno limesema ya kwamba mtu yeyote ambaye ataishujudu huyu mnyama, aishujudu tena mfano wa mnyama, ataikunywa ghadhabu ya Mungu. Ni juu yetu kujihadhari sana, na Baba wetu atusaidie.